Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Kiongozi wa taifa Rais William Ruto ameweza kutoa onyo kali kwa viongozi wa Azimio la Umoja ambao wanapanga kuweza kufanya maandamano siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa wiki ijayo. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba ndiyo katiba inawaruhusu watu kuweza kufanya maandamano, lakini si eti kwamba mnafanya maandamano ya kuweza kufuruga maisha ya wananchi wengine. Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuhudhuria hafla moja eneo la Nyanza, ambapo ameweza kuhudhuria hafla ya kuweza kumshukuru ama hafla ya shukurani ya yule ambaye aliweza kuteuliwa kama katibu katika Wizara ya Usalama hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Raymond Omolo. Rais Ruto amesema kwamba hataruhusu viongozi wa upinzani kuweza kufuruga maisha ya Wakenya, na akisema kwamba atakabiliana nao vilivyo, akisema kwamba hatamruhusu Raila Amolo Odinga kuweza kufanya maandamano. Ruto akisema kwamba endapo Azimio anataka kufanya maandamano, basi wapange siku moja kufanya maandamano, waweze kuchukua makurudumu, waweze kuchoma makurudumu kila mahali na wawachane na hayo maandamano, lakini akisema kwamba hataweza kubali kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuongoza maandamano ambaye yatakuwa yanasababisha hasara kubwa hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa vile hali inaonekana ni kwamba hakuna yule ambaye anakubali kwamba anaweza rudi chini kuweza kufanya mazungumzo, kwani kila kiongozi anasema kwamba hakubali na hatakubali Raila Amolo Odinga kuweza kufanya maandamano, na kwa upande wake Raila anasema kwamba yataendelea na maandamano.